Sasa leo hii Dr. Mohamed anakwenda kupigwa na Baby Mary, anakwenda kupigwa na K Mziwanda. Tumeumia watu wa Kigoma. Tunakwenda kufanya vikao kuhakikisha tunamjadili. Huwezi mtoto wa kiume wa Kigoma ukapigwa na Baby Mary. Ngumi inatoka ukanda wa Gaza ya Baby Mary mpaka katika uso wako na jezi imechanwa. Tena una promote biashara ya Jayrutty, unakubali jezi ya Jayrutty inachanwa? Wallahi hatutakubali. Tunakwenda kumjadili Dr. Mohamed, atatueleza kwa nini ameruhusu kupigwa na K Mziwanda.
Captain Kizinga, upo vizuri?
Naam babangu. Ya, namshukuru Mungu alhamdulillah.
Captain bwana, taarifa ni nyingi sana lakini tuanzie na taarifa mara baada ya BMT kutoa tuzo zake siku ya usiku wa juzi. Kwa upande wa wekundu wa Msimbazi wamechukua tuzo ya klabu bora ya msimu 2025. Hiyo tuzo Young Africans aishaichukua mwaka 2023. Kwa upande wako, kwanza kuchukua kwa Simba kwako umeipokeaje?
Nimeipokea kwa masikitiko. Lazima niwe mkweli, nimeipokea kwa masikitiko sana sana. Na hii inaonyesha ni kiasi gani kwenye engo ya kuboresha michezo yetu bado tunahitaji tuendelee kusemana ili tupate usawa na tupate ubora. Kwangu mimi Simba hakustahili kupokea hiyo tuzo. Hiyo ni tuzo ya Dar es Salaam Young Africans. Na nizungumze kama nahodha wa mashabiki kwamba tunasikitika mashabiki wa Yanga na wanachama kupokonywa tuzo yetu akapewa Simba. Ile tuzo ni ya kwetu sisi. Yes, tumepokonywa, na niwaambie mashabiki wa Simba, wewe unayechekelea na kufurahia kupokea hiyo tuzo, amini unachekelea tuzo ambayo haikustahili nyinyi kupewa. Kama itawapendeza sana, pazeni sauti tuzo irudi Dar es Salaam Young Africans, kwa sababu aliyepewa tuzo hakustahili kuwa tuzo, hakustahili kupewa tuzo. Amepewa kwa sababu zipi? Kwa misingi ipi? Timu ambayo msimu uliomalizika wanaosema imefeli kwa kiwango cha lami, imefeli kwa kiwango kikubwa sana. Simba Sports Club msimu uliomalizika amekwenda kushiriki michuano ya kimataifa akiwa failures. Leo hii tunaamua kutoa tuzo kwa wapa watu waliofeli. Tunaupeleka wapi mpira wetu? Simba amefeli. Yes, lazima ukubali. Simba amefeli.
Alifika fainali lakini kombe la shirikisho msimu wa 2025.
Alivyofika fainali alimaliza vipi?
Alifungwa.
Aliyefungwa ndo unampa tuzo. Halafu msimu huo huo ambao amefika fainali alijikusanyia vikombe vingapi kwenye nchi yetu?
Kwenye nchi ya kuondoka na chochote.
Waarabu wanasema aba manthura bilughati arabia, Simba anapewa tuzo akiwa mtu ambaye hana chochote. Yaani ni kufeli, aba manthura, unatoka huna chochote. Sio, umeelewa? Simba msimu uliomalizika hata kikombe chochote cha uji, hata kikombe chochote cha kahawa hakupata.
Kufika shirikisho fainali sio mafanikio.
Ni kufeli. Rudi kwenye msemo, nakumbuka afisa habari wa klabu ya Simba 2020 na ishirini na ngapi? 23, wakati Dar es Salaam Young Africans tunachukua ubingwa, alisema kufika fainali ya kombe la shirikisho na mtu aliyeishia group stage, aliyefika group stage klabu bingwa ni bora zaidi kuliko aliyefika fainali. Si ndio alivyosema? Kwa leo hii tunakubaliana usemi wa Ahmed Ally kwamba timu ambayo ni bora imefika group stage imenyimwa tuzo, amepewa mtu ambaye sio bora amefika fainali. Nukuu maneno ya Ahmed Ally, aliwahi kuzungumza, umesahau?
Nakumbuka.
Wakati Yanga tunachukua hii tuzo, tulichukua kwa sababu zipi? Kwanza waliainisha, wakasema Yanga anachukua hii tuzo sababu ni yeye kwanza kufika fainali, lakini pia Yanga kuchukua vikombe vingi ndani ya nchi yetu, si ndio? Sasa sisi tulifika fainali lakini tuna vikombe vya ndani. Simba amefika fainali ana nini? Fainali kule amekosa, lakini ndani amekosa, lakini pia anaenda kama mtu aliyefeli, mtu ambaye kwenye ligi yetu ameingia nafasi ya tatu. Yaani kama kuna msimu ambao Simba hawatakuja kuusahau kwenye maisha yao ni msimu wa mwaka jana, kwa sababu ni msimu ambao Simba kwanza aliyeshiriki michuano akiwa nafasi ya tatu. Mara mwisho wewe lini kumuona Simba akiwa nafasi ya tatu kwenye msimamo wa ligi? Lini? Kwa hiyo ule ulikuwa ni msimu ambao kwao ulikuwa ni wa masikitiko. Viongozi wakainamisha vichwa chini. Kwa nini Simba nafasi ya pili amechukua Azam, wao wamechukua nafasi ya tatu? Anakwenda kuiwakilisha nchi akiwa kama mtu ambaye amefeli. Sasa mtu ambaye amefeli kwa wakati ule anakuja kuonekana ni wa thamani, anapewa tuzo. Ya, lazima tuwe wa kweli. Kuna wakati lazima tuseme tupo kwa ajili ya kujenga mpira wetu, tupo kwa ajili ya kutoa maoni yetu, kwa ajili ya kuboresha mpira. Saa hizi tunatakiwa tutoke kwenye uzamani, tunatakiwa tuende kwenye soka la kisasa, na ndio maana unaweza ukaona tunapiga hatua sana. Sisi zamani hatukuwa kwenye kuingia tu group stage ilikuwa ni issue, Lakini kutokana na tumekubali kuleta mabadiliko kwenye mpira, ndio maana unaona haya yote yanakuja kutokea. Lakini tusirudishwe nyuma. Kuna wakati Simba akose kila kitu ili akae chini ajiulize kwa nini tumekosa kila kitu. Na nikwambie, hasira za wanayanga za kuikosa hii tuzo ambayo tumedhulumiwa, hii hasira inakwenda kuonekana kwenye msimu huu. Simba hatuchukua kitu chochote.
Hata kule CRDB, maana huko NBC sawa mko mbele alama 5. Vipi kule CRDB ambako ni mechi moja mnapigwa knockout?
Nielewe mimi, kwenye hii michuano ambayo tuko nayo wote, tutafanya kama tulivyofanya msimu uliomalizika, hatuchukua kitu chochote. Lakini pia mara baada ya hili kumalizika, tutawashauri watu wa tuzo wampatie tena tuzo Simba
Kwa nini?
kama walivyofanya, wampatie ili waendelee kumjenga kisaikolojia, wampatie, itapendeza sana.
Mmesusa. Nyie captain mmesusa, kwa hiyo tuzo mtaki tena.
Narudia tena, sisi tumepokonywa tuzo yetu, sisi ndo tulistahili. Leo hii imekwenda kutokea aibu. Nenda Uganda kwa kina Allan Okello, wanatucheka Watanzania. Kenya kwa kina Duke Abuya, wanatucheka Watanzania. Nenda Zambia kwa kina Chama, tumeonekana toka juzi wanatucheka mara baada ya tuzo kutolewa kupewa Simba, tunachekwa sisi na mataifa ya jirani. Wanatucheka kwa nini Young Africans ameikosa tuzo? Ni msiba huu. Yaani kama Kenya, Uganda, Zambia, Burundi wanatucheka sisi wa Tanzania kwa kuitoa tuzo kwa mtu ambaye hakustahili kupewa ile tuzo, wanatucheka. Huu ni msiba she. Lazima tufikie hatua tufanye mabadiliko. Leo hii mimi nakwambia ukweli, ligi itakapotamatika, zikija kutolewa tuzo za ligi, akapewa mtu tuzo, ikiwa mwaka uliokwisha Pacome Zouzoua hajapewa tuzo yake ya MVP, tutaendelea kupaza sauti mpaka ili jambo limalizike. Ni vyema basi tusiwe na tuzo zozote kwenye nchi yetu kuhusu swala la engo ya michezo, sababu kama unatumika kumnyima Yanga tuzo yake, unawapa watu ambao hawakustahili. Kigezo unasema kwamba wamefika kwenye michuano ya shirikisho fainali. Sababu zikoje? Katika tuzo ya juzi hawakuainisha sababu kwa nini mnyama amepewa tuzo zaidi ya kusema kufika fainali. Lakini Yanga wakati anapewa tuzo waliainisha vitu kama vinne hivi. Cha kwanza kujichukulia vikombe vyote vya ndani, lakini pia kufika fainali ya shirikisho. Lakini katika fainali ya shirikisho Yanga kashinda ugenini. Kwenye mchezo wa fainali kanuni ndio zimetunyima ubingwa, lakini tumeshinda kwenye mchezo wa fainali. Sio, umeelewa? Yule kapewa kombe kwa sababu ya kanuni. Amenifunga 2-1 nyumbani, nimemfunga 1 kwao. Ina maana ni uwiano wa goli 2-2. Hakuna mbabe, ila kanuni zimempa kikombe. Simba amefungwa ngapi? Ugenini amefungwa ngapi? Nyumbani wametoka ngapi? Nyumbani wametoka 1-1, kule amefungwa. Ina maana mtu ambaye ameferi unampatia kikombe, unampatia tuzo.
Captain Kizinga, twende kwenye taarifa nyingine. Swala la Clatous Chota Chama lilijadiliwa hapo kupitia kwa waziri mwenye zamana ya michezo utamaduni. Akazungumza pale Mheshimiwa Paul Makonda na akasema ya kwamba swala la Clatous Chama kupewa uraia watalitafakari zaidi, na akaongea mbele ya waziri mkuu kwamba anastahili kupewa uraia wa Tanzania. Kwa upande huo wewe unaonaje Captain Kizinga, ukiwa kama shabiki wa michezo na mwanachama wa Young Africans ambaye uko karibu zaidi na klabu ya Young Africans?
Nilisikia, nimpongeze kwanza, nimpongeze waziri kwa kile alichokizungumza. Alisema wizara ipo kwenye mchakato wa kuona namna gani inaweza ikampatia uraia Clatous Chota Chama. Nimpongeze, lakini nimwambie tu mheshimiwa, uraia kwanza mwenyewe autake, aombe. Kama yuko tayari kuomba na kupokea uraia ni jambo zuri, sababu Clatous Chota Chama ni moja kati ya wachezaji ambao wamehudumu sana kwenye nchi yetu. Kwa akipewa, kama akiomba akipewa, ataungana na wengine wote walioomba na wakapewa. Lakini kwangu mimi kigezo cha kumpa Chama uraia ili atusaidie timu yetu ya taifa sio kweli, kwa sababu hili taifa linahitaji vijana ambao ni damu changa kwenye engo ya michezo na taifa letu kwa ujumla. Halihitaji mtu ambaye umri umeshakwenda, halihitaji maji ya jioni, linawahitaji wakina Morris Abraham, Linawahitaji wakina Edmund John, linawahitaji wakina Shahani Rashid, vijana ambao umri wao ni mdogo, sio umeelewa? Linawahitaji vijana kama yule bwana mdogo wa Simba yule ambaye kwenye mechi ya Namungo aliingia dakika za jioni na akakosa goli, alipewa pasi na Elie Mpanzu Baila. Linawahitaji vijana kama hawa ambao umri wao ni mdogo. Halihitaji mtu kama Chama ambaye umri wake umekwenda. Hata taifa lake la Zambia halimuhitaji tena kwenye engo ya mpira. Mtu kama huyo anakuja kutusaidia nini? Mpatieni uraia kama Mtanzania ambaye tuko naye, ametusaidia kwenye vitu vingi, ametuburudisha kwenye mpira kwa muda mrefu, lakini sio kwenye swala la timu ya taifa. Hapana, tumeshazungumza kwenye engo ya timu ya taifa. Hata hichi kikosi tulichonacho bado taifa linahitaji kuingia katika mikoa mbalimbali kuzalisha vipaji. Mimi naomba nimshauri kama mdau wa michezo na shabiki na mwanachama wa Yanga, nimshauri tu waziri kama itampendeza, na hili narudia mara nyingi, aanzishe program ya kuandaa mashindano mbalimbali kwenye mikoa yetu ya Tanzania yote. Ukienda Kigoma, andaa karibia wilaya kadhaa, weka mashindano. Jamani, mshindi atajiondokea na donge nono la milioni 10, milioni 5, mbuzi watano, ng'ombe wawili. Pale utakwenda kuweka maskauti wazuri. Mimi nakuhakikishia wallahi tutampata Samatta mpya, tutampata Msuva aliyechangamka. Wako wachezaji wengi mikoani hawajui vipaji vyao vinaenda kuishia wapi zaidi ya kuongeza wake wawili wawili na kipaji kutokomea. Sio, umeelewa? Lakini tukienda huko mikoani moja kwa moja tutapata wachezaji wazuri na watakuja kulisaidia taifa. Kwa mfano ukimwangalia Mabula amecheza Simba na Yanga? Hajacheza. Hawajacheza vilabu vikubwa, lakini ni mchezaji ambaye leo hii ukiniambia katika nchi yetu namba 6, mimi nakwambia yule pale Mabula.
Alphonse Mabula.
Bonge moja la kipaji. Ametoka wapi? Kwa hiyo lazima tuhakikishe mikoani tunatafuta wachezaji, sio kuja kutuletea mchezaji ambaye namba zake zimeshakwisha ndio uje muongeze. Mpeni uraia tu kwa sababu ni mtu ambaye hata nchi imempendeza, anaishi vizuri, tuko naye kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo kwangu mimi swala la kumpa uraia mpeni, na nakubali tu mpeni la chama we raia. Sawa? Lakini swala la kuja kuwa msaada kwenye timu yetu ya taifa sio kweli. Taifa alimuhitaji.
Captain Kizinga, lakini mara baada ya kutamatika mchezo wa wekundu wa Msimbazi pale KMC Complex waliokuwa wanacheza dhidi ya Tanzania Prisons na Simba kuondoka na ushindi wa goli 3-0. Goli 4-0 kumradhi mtazamaji wetu. Kizinga, jambo kubwa ambalo lilitokea ni najua ni watu wenu wa karibu sana, influencers kwa upande wa Simba na nyie upande wa Young Africans. Tumemuona pale Dr. Mo akishikana mashati na mashabiki wenzia wa wekundu wa Msimbazi. Hii labda umepata nafasi ya kuzungumza na Dr. Mo siku ya leo mara baada ya ile shambulizi?
Hapana, sijapata nafasi ya kuzungumza naye, lakini nimeliona lile tukio. Mimi kama nahodha wa mashabiki nimesikitishwa sana sana na ninalani vikali kitendo kile. Sio kitendo cha ungwana, ni vitendo ambavyo vinakuja kutuchafua mashabiki sana. Ni vitendo ambavyo sio vizuri kuonekana mnakunjana mashati mashabiki kwa mashabiki. Na hili nikwambie ni swala ambalo linakwenda kuwaonyesha watu kwamba ule utaratibu wa mashabiki wa Simba wa kushikana mashati na kwenda kuwapiga mpaka wachezaji, kuwarushia chupa, kuharibu utaratibu unaendelea kudhihirika. Wamefungiwa mara kadhaa, wamepewa adhabu mara nyingi sana timu yao kwa sababu ya hivyo vitendo na wamelipa. Leo hii tena wametoka kwenye kufanya mashambulizi na ya ajabu ajabu uwanjani, wameanza sasa kupigana wao kwa wao. Mimi taarifa nilizozipata ni kwamba wamefanya uharibifu kwenye uwanja wa KMC, na nimwambie tu baba mwenye nyumba KMC, hawa watu tulikwambia unaowakaribisha kwenye hii nyumba tulivu, madhara utayaona. Leo hii unaona Dr. Mohamed, Baby Mary na wenzake wamefanya uhalifu kwenye uwanja wa KMC. Hey, leo hii KMC lazima wafanye ukarabati wa mageti yale. Hatuwezi kucheza sisi watu wa amani kwenye uwanja ambao tayari watu wameharibu mageti. Tunasikitika sana. Lakini ukiachana na hilo, nimepokea simu nyingi sana kutoka Kigoma. Na hili naomba nilizungumze vizuri kama mwakilishi pekee wa kutoka katika mkoa wa Kigoma. Vijana wa Kigoma tunalaani vikali kitendo kilichofanywa na Dr. Mohamed cha kuruhusu kupigwa na mwanamke. Tumedhalilika watu wa Kigoma. Tumeumizwa sana. Haiwezekani sisi wanaume wa Kigoma majabari ambao tunamiliki vinguti na vidono,
Tena vidono ndo nini?
Sisi wanaume kutoka Kigoma ambao tunamiliki vinguti na vidono tunakuja kuruhusu tunapigwa na mwanamke. Baby Mary anarusha ngumi kutoka kusini mwa Afrika inakwenda kumpata Dr. Mohamed usoni. K Mziwanda anarusha ngumi wanaita chembe chini ya kidevu inakwenda kumpata kwenye tumbo Dr. Mohamed. Anawaangalia tu watoto wa kike. Dr. Mohamed kupigwa na watoto wa kike wakina Baby Mary ni fedheha kubwa tumepata Watanzania. Tumepata watu wa Kigoma. Tumeumia sana. Mimi ni muombe Baba Levo, mbunge wa Kigoma mjini, sio umeelewa? Ni muombe mbunge Kiza Mayeye kutoka katika upande wa Kigoma Kaskazini na wabunge wa kutoka Kibondo na mahali kokote, hili jambo kuliweka kikao, tumchunguze Dr. Mohamed anatoka Kigoma sehemu gani? Kwa nini ameruhusu kupigwa na mashabiki wa Simba? Tena Baby Mary wa Simba anakupiga na kuchania mpaka na jezi. Dokta, tumeumia sana. Leo tutakuwa na vikao kumjadili Dr. Mohamed kwa nini ametudhalilisha watu wa Kigoma. Hatujakubaliana na hilo swala.
Kia huko captain?
Ndio, lazima atueleze kwa nini mtoto wa Kigoma unapigwa na wanawake. Sisi watu wa Kigoma sio utaratibu wetu. Nimekutajia kinguti na kidono, wewe huvijui. Watanzania wanatakiwa wavijue. Asili ya Kigoma, kinguti na kidono, hii kwa mtoto wa kiume unapewa kama ulinzi. Mimi nikiwa na kinguti ni kama mzimu kwenye mwili wangu. Nikiamka hapa sasa hivi hakuna wa kunizuia. Nikiwekewa hicho kitu kwenye mwili wangu, ukinipiga panga lingii. Si umeelewa? Hivyo ndio vinaitwa kinguti kidono. Huo ndio utawala wa watu wa Kigoma. Unakuja kupigwa na mwanamke. Yuko mzee mmoja aliwahi na kupa hii story kidogo. Umeelewa? Huyu mzee ni mtu kutoka Kigoma. Sawa? Huyu mzee ni kutokea Kigoma katika kijiji kinaitwa Kagongo. Huyu mzee ndo mtawala wa hivyo vinguti na vidono. Huyu bwana alikuwa hawezi kumpiga mtu yoyote. Mwanamke wake alimng'ata kidole, alikuwa anamfanyia kidole hivi, mwanamke akang'ata. Anamwambia achia, hataki, achia. Yule mzee alifanya kidogo tu pap, meno yote sebuleni mwanamke hana. Hasa leo hii Dr. Mohamed anakwenda kupigwa na Baby Mary, anakwenda kupigwa na K Mziwanda. Tumeumia watu wa Kigoma. Tunakwenda kufanya vikao kuhakikisha tunamjadili. Huwezi mtoto wa kiume wa Kigoma ukapigwa na Baby Mary. Ngumi inatoka ukanda wa Gaza ya Baby Mary mpaka katika uso wako na jezi imechanwa. Tena una promote biashara ya Jayrutty, unakubali jezi ya Jayrutty inachanwa? Wallahi hatutakubali. Tunakwenda kumjadili Dr. Mohamed, atatueleza kwa nini ameruhusu kupigwa na K Mziwanda.
Shukrani sana.
Asante sana.